Zangu, it's again Malkia na karibu sana Malkia Foods. Leo tunajifunza jinsi ya kupika mchuzi rahisi sana wa samaki. Unapika nyumbani, unaenjoy mchuzi wa peanut butter ama wa karanga na unapika kwa muda mfupi. Mimi ni mmoja wa watu wanaopenda kupika kwa starehe na chakula ambacho sio complicated. Kama ni mara yako ya kwanza kuja kwenye ukurasa huu, ninakupenda sana. Mungu akubariki, karibu sana na usisahau kusubscribe. Kama ni mara nyingine unarudi hapa, ninakupenda pia sana, usisahau kulike, comment na kushare na kuenjoy video hii. Basi tutaanza kupika na kwenye pani yetu tutaanza kwa kuweka mafuta kiasi ya kupikia. Nimetumia olive oil, tumia yoyote. Nitaweka vitunguu maji na kuvipika mpaka vianze kuwa vilaini kiasi. Alafu nitaongeza kitunguu saumu cha kutosha. Mimi sio mpenzi sana wa tangawizi kwenye mapishi yangu, labda kama ni nyama na kadhalika. Kama hamna ulazima sana, sio mpenzi sana wa tangawizi, lakini kama unapenda unaweza ukaweka kitunguu saumu na tangawizi pia ni sawa. Tutapika kwa dakika kama 5 hivi vichemke na kuiva vizuri kama hapa, alafu tutaongeza nyanya. Nyanya zangu nimegrate, unaweza pia ukakatakata pia ni sawa. Na ukitaka mchuzi wako una rangi kama ya kwangu ambayo utaiona baadaye, usiweke nyanya nyingi sana. Nimetumia nyanya mbili tu kwenye sosi hii. Nitaongeza chumvi na kufunika mpaka nyanya yangu iive kabisa kama unavyoona hapa. Alafu tutachanganya vizuri kama hivi. And baada ya hapo nitaweka maji na maji yangu yatanisaidia kupika wale samaki wangu. Kwa hiyo nitaweka maji kiasi cha mchuzi ninaotaka. Kama unataka mwingi utaweka mengi, kama unataka kiasi utaweka kidogo. Nitatumia leo samaki aina ya sangara, unaweza ukatumia samaki yoyote uliye naye, na wa kwangu wamekaangwa. Kwa hiyo nitaweka vile vipande kama hivi unavyoniona mpaka nimalize. Kisha tutaweka carrots ambazo nimekata kubwa kubwa, unaweza kukata style unayotaka pamoja na hoho. Alafu tutafunika ichemke kama dakika 5 kupata tu zile mboga mboga kama zianze kuiva hivi. Zitakuwa kama hapa. Baada ya hapo nitaweka karanga yangu ambayo mimi nilikuwa nimelainisha na maji, ndio maana actually unaiona nyingi lakini sio nyingi. Ama unaweza ukachota tu na kuweka kisha ukafunika ukaacha hivyo bila kugeuza, unaweka kama nilivyofanya hivyo. Funika na upike kwa moto mdogo mdogo mpaka uone harufu ile ya karanga imeisha kabisa, and mchuzi wako utakuwa tayari kama hapa. Hapa mchuzi wangu upo tayari na unaweza ukaenjoy na kitu chochote. Mchuzi huu unaweza pia ukaongeza limao kama wewe ni mpenzi wa limao, lakini sisi kwa sababu tulikuwa tunakulia wali ni sikuweka limao. Ningeweza pia nikaweka kidogo, lakini kama unakula ugali unaweza ukaweka limao kadri utakavyopendelea, ama either vyovyote tu utakavyopenda wewe. Ni mchuzi simple sana, rahisi, lakini kama ulivyoona utaenjoy kwa muda mchache kabisa. And usisahau mchuzi huu pia unaweza ukala nao chapati, mahamri, ugali, chakula kingine chochote, sio lazima wali, lakini sisi tulikula na wali na tukaenjoy sana sana sana. Ninatumaini mtakuwa mmefurahia. Tafadhali usisahau kusubscribe kwenye channel yangu hii, kwa sababu kama mnavyojua ninaleta recipes nyingine nyingi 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 kila mara, na mimi ninataka na wewe mpishi mashuhuri, ninataka na wewe pia upike nyumbani uenjoy kama sisi tunavyoenjoy, ama kama mimi ninavyopika na confidence, kwa sababu ninapenda kile ninachopika na ninajua ninachopika. So ukikaa kwenye ukurasa wangu huu utakuwa umejifunza vitu vingi sana, and one day maybe unaweza ukawa mpishi mzuri sana na tofauti na familia yako kuenjoy kufanya vitu vingine vizuri sana kupitia mapishi haya. So pia kumwambia rafiki yako kwamba Malkia na YouTube channel. Mpaka wakati mwingine, bye dears.